Deogratian Kavishe ni mhifadhi mkuu wa shamba la miti Yondo Mswima. Sisi kama wakala wa huduma za misitu ni wadau wa maendeleo kwenye jamii ambazo tunafanya kazi, na katika kutekeleza ilani ya chama, sisi ni miongoni mwa taasisi ambazo tunatakiwa tuhakikishe kwamba yale yaliyotajwa ndani ya ilani yanayotuhusu sisi katika mambo ya uhifadhi, lakini pia hata mengine ya ulinzi na usalama tunayatekeleza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ukisoma ilani ya uchaguzi ya 2021-25 sura ya 105 inaelekeza namna ambavyo jeshi la polisi linatakiwa lifanye kazi, lakini namna ambavyo linatakiwa liwezeshwe ili litekeleze majukumu yake kwa weledi. Kuna vifungu kama vinne. Kifungu kidogo cha K kinaeleza kwamba ni lazima jeshi la polisi liwezeshwe kutekeleza majukumu na kuhakikisha kwamba hali ya ulinzi wa nchi, raia na mali zao inakuwa salama. Imeelekeza pia kwamba lazima jeshi la polisi lihakikishe kwamba ajali za barabarani zinapungua kwa kiasi kikubwa kabisa, lakini vile vile raia na mali zao wanakuwa salama. Na mwisho kabisa kwenye hicho hicho kifungu cha K, jeshi la polisi linatakiwa liwezeshwe ili shughuli za upelelezi wa zile kesi za makosa ya jinai ziende kwa kasi, watu wapate haki, lakini pia nchi iweze kusonga. Sasa sisi tulipata maombi kutoka kwa mkuu wa wilaya kwamba tuna kituo kidogo cha polisi kiko hapa. Kituo hiki kwa muda mrefu kimekuwa hakitoi huduma kwa jamii, lakini maombi tuliyopata ni ya kuwezesha kile kituo kiweze kurejea katika hali yake na kuweza kuendelea kutoa huduma. Sasa na mimi kwa sababu nawajibika kwa bosi wangu ambaye ni kamishna wa uhifadhi, nikampelekea maombi ya kusaidia vifaa ambavyo vitawezesha kile kituo kiweze kufanya kazi. Kwa hiyo kamishna wa uhifadhi alikubali na akatoa mifuko 40 ya saruji. Tukawa tumekwenda na fundi pale akafanya tathmini ya vifaa vya umeme, vifaa vyote vya umeme vya kuhakikisha kwamba kile kituo kinakuwa na umeme kwenye vyumba vyote na kinatoa huduma vimeshanunuliwa. Lakini pia tuna mbao pisi 180 tumezitoa kwa ajili ya fremu na kutengeneza kenji ya kufunga boti. Kwa hiyo jumla tumetoa vifaa hivi ambavyo vina thamani ya shilingi 3,702,900. Vifaa hivi naomba tutamkabidhi mkuu wa wilaya, lakini pia tutampa na issue voucher ya kuonesha kwamba mchango wetu sisi ni kiasi gani, ili sasa na yeye aweze kumkabidhi OCD ili waendelee na utaratibu wa ujenzi wa kituo chetu.
Mimi nashindwa hata niongee nini, ila nishukuru sana kwa msaada huu kutoka kwa TFS. Na miaka miwili kasoro tangu nimekuja kuwa mkuu wa polisi wilaya hii hapa. Naomba nieleze kidogo ili mjue kwamba Kafule nilikuwa naifikiriaje. Sio Kafule tu, niseme kata tarafa ya Bundali. Tumekuwa tukipata shida sana hususan inapotokea kesi za kushughulikia kwa maeneo haya hapa. Ni maeneo ambayo yako mbali, yako mbali sana. Katika data zangu nilizokuwa nazo, takwimu, eneo la mwisho kuhudumia liko tarafa hii hapa, ambayo ni maeneo ya Kapeta huko mbali sana. Kutoka katika kituo cha polisi mama cha Itumba mpaka kule ni kilomita 106. Ambapo wewe fikiria mtu kapata shida katika maeneo hayo, kituo cha polisi kiko umbali huo, hizo huduma za kipolisi zinafikaje huko? Baada ya kuliona hilo, nilipeleka wazo kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ambaye ndio mwenyekiti wangu wa kamati ya usalama, kwamba kuna watu wanakosa haki zao za msingi kule. Watu wanaibiwa, watoto wanabakwa, biashara haramu zinaendelea, kuna barabara zinapita hapa kupita Katengele kwenda kupita wapi huko, ambako kuna biashara haramu za binadamu, wasafirishaji wa binadamu wanapita huko hata kama mlikuwa hamjui. Baada ya kuona zote hizi nikasema sasa tunafanyaje hapa? Kafule iwe ni shamba la bibi kwamba mambo yote mabaya ndio yapite huko, wakati wananchi wazuri wako kule ambao wanataka kutoa ushirikiano na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba Amani inakuwepo. Nirudi pale hapo kuzungumzia meneja wa TFS ndugu yangu Kavishe. Alizungumzia kwamba amefanya juhudi hizi pamoja na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kinaunda serikali iliyokuwepo. Na kushukuru sana kwa kuliona hilo. Kwa sababu vifungu alivyovitaja hiyo 105K inaeleza kweli kazi za polisi, umuhimu wa usalama polisi, kufuatia usalama barabarani, usalama wa raia na mali zao, usalama wa watoto, usalama wa kila kitu katika nchi yetu. Lakini kwa umbali huo isingewezekana tukatimiza haja ya wananchi ambao ndio walengwa wa ilani hii. Nakushukuru sana meneja, na nikushukuru sana mwenyekiti wangu wa kamati ya usalama kwa kufikisha ombi langu kwa ajili ya kutoa huduma za kipolisi maeneo haya. Kwa kuzingatia hayo, mwenyekiti wa kamati ya usalama alichukua mzigo huu, akaangalia ni wapi ambapo tutapata sasa huu msaada wa kuweza kukarabati kile kituo. Tutafanya juhudi za wananchi, tushirikiane nao, ila pia tupate mdau wa kuweza kutusapoti, ambapo ndio tumepata mfadhili TFS kuwezesha simenti yote inayotakiwa katika eneo lile, vifaa vya umeme, mbao, mpaka na nini gypsum board ambayo itagonga katika eneo lile pale, na maeneo mengine yatawekwa mpaka na marumaru hizo hapo. Shukuru kwa kiwango gani mtu huyu? Kwa maana hivi mimi leo naweza kusema hivi, basi tunatekeleza kukarabati kile kituo. Nimeona pale mimi nilipofika tu cha kwanza niliambiwa kuna kituo, kuona kimefunguliwa tangia 2005 na mheshimiwa ni Fred Sumaye aliyekuwa waziri mkuu kama sikosei. Mpaka leo hakijafanya kazi, lakini uhitaji upo. Nikaona basi tushirikiane, tutafute na mafundi, tutumie nguvu za wananchi, tumuombe mwenyekiti wa kamati ya usalama atutafutie na mfadhili, tufikie hatua hii ili tujenge Kafule iweze kuhudumia maeneo yote ya Bundali. Kafule oye! Bundali oye! Baada ya kusema hayo, mimi nishukuru sana kwamba kilio chetu wananchi cha kwamba watoto wetu wasinyanyasike kwa makosa ya waziwazi, ila pia pasifanyike mambo yale ambayo ni ya ajabu ya kurudisha jamii yetu nyuma kwa kupitia huduma za kipolisi, na sisi tutashirikiana na nyie vizuri sana. Tutafika, tutafanya kazi na nyie vizuri. Polisi anafanya kazi pamoja na jamii, bila jamii hakuna polisi. Na hata huo mkuu wa polisi wa wilaya hata kuwepo kama hamna wananchi. Kwa maana hiyo huduma zetu tunatakiwa kuzitoa zikidhi viwango vile ambavyo mwananchi anahudumiwa na kufikia yale malengo ambayo anaona kweli nimeshapata huduma za kipolisi. Hatutaoneana, tutafanya kazi zilizonyoka, zio kazi za ukweli, basi na sisi tuendelee na kazi zetu, ila tukiwa na amani na tukiendelea kufuata taratibu na kanuni na sheria za nchi yetu. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Matias Mizengo, ni katibu tawala kama wenzangu walivyonitambulisha, katibu tawala wilaya hii ya Ileje, na nimesimama hapa makusudi kwa lengo moja la kumwakilisha mkuu wa wilaya. Nadhani mkuu wa wilaya mnamfahamu, tuisha kuja naye mara kadhaa hapa kwa shughuli mbalimbali za kimaendeleo, za uhamasishaji wa maendeleo katika nyanja mbalimbali, na hii leo tumekuja kwa makusudi kwa lengo hili. Mimi niseme tu kabla tujakabidhiwa vifaa hivi, nipende kutoa angalau maneno machache kwa maana ya uelewa tu wa jamii nzima ambayo tumekusanyika hapa. Ndio maana katika nani yangu ya awali nimesema ulinzi woye, ulinzi safi, mkajibu vizuri.
Oye safi.
Yeah. Maana yake nini? Ndugu zangu, kama wanadamu sisi tuna uhai, tunaishi, lakini pia tuna mali katika maeneo yetu tunayoyamiliki, lakini pia tuna taasisi na vyombo mbalimbali na jamii yote inayotuzunguka. Sasa uwepo wa vitu hivi na uhai wa mwanadamu ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo yetu na maendeleo ya taifa. Hivi vyote vikiwa salama, ndipo tunapiga kazi maendeleo mbele kwa mbele. Ukikosa kitu fulani ambacho kinafanya uimara wa ulinzi mahala fulani, unakuwa umepwaya. Kukosekana kituo cha polisi hapa lilikuwa ni tatizo kubwa. Wazo la kuwepo kituo cha polisi hapa kwa wenzetu wa wakati ule lilikuwa jema. Bahati mbaya tu hakikuendelezwa mpaka kufikia katika hiyo hali.
Lakini sisi sote tujue ni muhimu kuwa na kituo cha polisi. Kuwepo kituo cha polisi sio kuleta adui. Yaani sote sisi hapa tunapaswa kufurahi kuwepo usalama miongoni mwetu. Haiwezekani wawepo wakorofi wenye tabia mbalimbali tukawa tunawaona tuna hakuna kwa kuwapeleka. Awepo mtu wa kuwakanya, acha hii tabia njema katika jamii ni nzuri, fanya hivi, ndio jamii hiyo inakuwa salama salimini na maendeleo tunaendelea kupiga, tunasonga mbele. Ndio maana yake. Sasa ndugu zangu, mimi nadhani polisi wakubwa ni ninyi. OCD amesema hapa, polisi wakubwa ni ninyi. Polisi wakubwa ni ninyi kwa maana gani? Ninyi ndio mnatoa taarifa ya yule muovu, yule ambaye anafanya ujanja ujanja, njia za mkato zisizo rasmi, za ovyo ovyo, kuweza kudhulumu mali za wengine au mali za jumuiya au uhai wa mtu. Sasa huyu hatumtaki, hatumpendi, nadhani hata ninyi. Sasa ninyi mkitoa taarifa, tutashirikiana na jeshi, mambo hayo yatakoma na sisi tutaendelea kufanya kazi kwa uhuru, amani na mambo yanaenda mbele. Ndio maana tunalilia kituo cha polisi kiwepo hapa, kitusaidie kukomesha vile vitendo viovu vya kila aina kwenye jamii. Ninyi mnavifahamu. Na ndio maana tukaona ni vema kituo hiki sasa kikarudishwa katika hali yake, angalau kukarabatiwa kwa kuanzia, kukarabatiwa tu. Baadaye tukipata nguvu tunaweza kujenga labda jengo jipya. Kwanza tuanze na hii. Nikushukuruni sana wafadhili TFS, wakala wa misitu Tanzania TFS, lakini na wadau wengine ambao mmejitoa kwa mikono yenu, kwa akili zenu kutoa angalau kile kidogo, mkiwa na lengo la kuunga mkono jitihada hizi za kuimarisha ulinzi katika mahala hapa, kwenye kata yetu, kwenye jamii zetu na kata jirani zinazotuzunguka. Hata Sange hawezi kwenda Itumba, Sange wakipata shida ya kipolisi watakuja hapa, na wengine na wengine, Ikinga na wapi na wengine. Zanguni wananchi wa kata ya Kafule, kijiji cha Isoko, na wananchi wengine wanao, kwa niaba yenu nimepokea vifaa hivi ambavyo vimeshatajwa kwenye taarifa. Hapa kuna sementi mifuko 40, sampo yake ni hii hapa, lakini pia kuna mbao kama pisi 181, lakini pia kuna vifaa complete kwa ajili ya kutosheleza jengo letu police post vyote, yani kwa ujumla wake vifaa vya umeme na hizi conduit mnaziona hapa na vifaa vingine kwa ajili ya jengo. Kwa hivyo mimi nimevipokea kwa niaba yenu na nakili kuvipokea kutoka kwa meneja wa TFS ili viweze kufanya kazi kusudiwa kwenye kituo chetu kidogo cha polisi hapa Isoko. Nami nichukue nafasi hii kwa niaba yenu kumkabidhi sasa mkuu wa polisi ili aweze kuvitumia vifaa hivi kwa lengo hilo ambalo sisi wote tumekuwa tukilitamka hapa. Ndugu yangu mkuu wa polisi, na kukabidhi sasa hapa sementi mifuko 40, mbao pisi 181 na vifaa vyote, dazani nzima ya vifaa vya umeme kwa ajili ya jengo hili ili uweze kuvitumia kukarabati kituo chetu cha kidogo cha polisi hapa Isoko.
Nishukuru tu kwa watu wa TFS kwa ajili ya kuweza kutoa hivi vifaa. Ni kweli kwamba sisi kama wananchi wa kata hii tuna uhitaji huo, kwani tunapopata adha huwa tunapata shida ya kwamba tufanye nini. Hata kama kuna kosa lolote liweza kutendeka, unakuta mtu unaweza kushindwa hata kwamba unasaidiweje. Kwa hiyo kwa ujio wenu, kwa kweli tunashukuru kwa kutukumbuka.
Kwa kushirikiana na nguvu za wananchi zitakazo kuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ujenzi pale unakamilika. Lakini pia nichukue nafasi kumshukuru mkuu wa wilaya ambaye ni dasi wetu katibu tawala kwa ajili ya shughuli aliyoiendesha hapa kwa maana ya kupokea vifaa kwa niaba ya wananchi, lakini sasa akivikabidhi kwa maana ya kuendelea sasa kufanya kazi. Naamini sasa wananchi Kwa pamoja tutashirikiana katika zoezi la kuhakikisha kituo cha polisi hiki tunakikarabati na tayari sasa kwa ajili ya huduma za wananchi. Nikushukuru sana manager, nikushukuru sana mkurugenzi kwa uwepo wako, nikushukuru sana OCD kwa niaba ya wananchi wa kata ya Kafule. Na mnaporudi basi tuwatakie safari njema, na siku nyingine tena mtafika kwa ajili ya kuja kukagua shughuli itakayokuwa imefanyika, kwa maana sasa ya ushiriki wa wananchi na viongozi wote waliopo kwenye eneo hili. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Watson Frinson Mshani, ni mwananchi wa kata ya Kafule. Tunashukuru kwa msaada wa TFCC kutuletea vitu hivi vilivyopo hapa, maana matatizo mengi tunapata shida kusafirisha waizi, mara wanakimbia njiani. Umbali ni mkubwa sana, ambayo kilomita ni nyingi mno, ambazo wale mpaka sasa hivi kusaidia kwetu kufika hapa jirani hapa kweli imekuwa ni nafuu yetu, kitakuwa kimetupunguzia ghadhabu kubwa kwa msaada wa wananchi.
Asante. Nashukuru nafasi kwa kunipa ili niweze nikaongea lolote juu ya kupokea vifaa vya kukarabati kituo cha polisi hapa Isoko katika kata ya Kafule. Sisi wananchi kama walivyosema waliotangulia tu ni kwamba kwa kweli tunadhani kwamba hali halisi ni kwamba tunaamini kwamba usalama utakuweko hapa. Na pili, tunathamini uwepo wa TFS katika mazingira haya na wametusaidia, si vitu hivyo tu, ni vitu vingi sana wanatusaidia.
Laidon Kibona, mwananchi wa kijiji cha Isoko. Tunashukuru kwa huduma ya kituo cha polisi kwa msaada wa TSF kwa kutusaidia. Maana huduma tulikuwa mbali nayo, tulikuwa tunaenda wilayani. Kikamilika kitatusaidia kwa mambo ya uhalifu na utaratibu na usalama katika biashara na katika usalama wa mwananchi.